La kwanza akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mulaabatu rajuli imraatahu, ni pindi atakapocheza mwanamume na mke wake. Almulaaba ni utangulizi ambao unatakiwa uufanye kabla ya kufanya tendo la ndoa na mke wako. Kuna baadhi ya sisi wanaume tunapowaendea wake zetu huwa tunawavamia kama mfano wa jogoo anavyovamia kuku. Hajamuandaa wala hajamtayarisha katika tendo la ndoa kama lile, anamvamia moja kwa moja mwanamke kama yule. Jambo kama hili halifai kisheria. Jambo ambalo linalofaa kisheria Allah subhanahu wa ta'ala analijua na kulitambua. Mulaabatu rajuli imraatahu ni pindi mwanamume atakapoamua kucheza cheza na yule mke wake, kisha alafu ndio afanye tendo la ndoa. Wajua, baadhi ya mambo ukiyazungumza watu wanakushangaa kweli kweli, Sheikh. Yaani ina maana hata jambo hili pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameligusia. Naam, yule ni mwanamke ambaye anahitaji matayarisho, na lile jambo ukilifanya, ndugu yangu, unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda nikuulize swali, waonaje utakapokwenda fanya zinaa, kitu gani unakipata? Unapata dhambi bila shaka. Lakini utakapoamua kulifanya tendo la ndoa kwa mke wako wa kisheria, basi moja kwa moja ni thawabu unaandikiwa, unakwenda kuzikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia hili ni jambo la mchezo, ni jambo la pumbao. Hakuna ambaye atapatwa na maudhi, atapatwa na matatizo, akakimbilia kwa mke wake na akalipata tendo hili, bado akaendelea kuwa na maudhi kwenye kichwa chake. Hapana, itakuwa ni sehemu ya kuondoa yale mawazo, yale matatizo ambayo kwamba uliokuwa nayo katika maisha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, mulaabatu rajuli imraatahu, kucheza mwanamume na mke wake.